Naitwa Elias Mwanjala, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kyela. Kikubwa nilichowaiteni leo hapa ni kujaribu kuzungumzia masuala mazima ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao uko mbele yetu, na vile vile kumpongeza mama ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa upande mwingine ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa aliyofanya ndani ya miaka mitatu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata rais ambaye ana maono na ana nia njema na Tanzania. Lakini vile vile hata hatutaki kukufuru, lakini vile vile ni muda wa kumwombea vile vile marehemu Magufuli kwamba apumzike kwa amani, kwa sababu alipiga kazi sana, lakini sisi hatuwezi kumfanyia kazi, kumwamulia Mungu. Mungu alivyotoa na ndio alivyotoa vile vile. Lakini baada ya hapo, kama ulivyo utaratibu wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi, mmoja akiondoka anakuja mwingine na anaendeleza pale ambapo mwenzake aliishia. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kutekeleza miradi yote ambayo mwenzake aliiacha na kuanzisha miradi mipya. Kwa kweli ni kazi kubwa na inahitaji moyo, vinginevyo ingekuwa rais mwingine angesema hii miradi ya mwenzangu nianze mengine. Lakini ikatekeleza yote kwa asilimia kama sio 99, kama sio asilimia 100 basi ni 99, kwa sababu madaraja ya Mwanza yanafunguliwa, madaraja mengine yote ambayo yalimeadi, kwa mfano SGR inafanya kazi, uwanja wa ndege, mandege yamekuwa mengi mpaka sasa hivi unachagua siti ya kuondoka. Mimi mara mwisho nimesafiri na basi sasa sikumbuki, kwa sababu utakuta kwamba imeturahisishia usafiri. Zamani tulikuwa tunaendesha magari kwenda na kurudi kwa milioni 1, sasa hivi unasafiri ndege 350,000 mpaka 400,000. Mama Samia oye! Lakini sasa ukizungumzia wilaya ya kwetu Kyela, kafanya makubwa sana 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 ndani ya miaka mitatu. Unaona, kwa mfano sasa hivi we have the best school, tuna shule nzuri ya sekondari ambayo iko pale Busale ambayo imekosti billions, more than 4 billions of money. Kwa hiyo nao vile vile tunataka kumshukuru, lakini vile vile sio hajaishia huko, kwenye miradi ya afya kagusa kila sehemu. Kuna vituo vya afya vingi ambavyo vipo, kwa mfano kituo cha afya cha Ngonga, kituo cha afya cha Itunge, kituo cha afya cha Ipinda na vituo vingi. Sasa hivi tulikuwa na kituo kimoja, sasa hivi tuna vituo 6. Vyote hivyo vimecost materials of money, lakini yote ni kazi nzuri ya Mama Samia. Nataka kusema kwamba watu watembee kifua mbele. Mama Samia kafanya mazuri katika wilaya yetu ya Kyela, katumwagia hela, tumetengeneza barabara. Zamani tulikuwa tunatembea kwenye matope, lakini sasa hivi kazi nzuri imefanywa, tunafanya mambo makubwa makubwa ya mabillions billions of money katika wilaya yetu ya Kyela. Sio iko tu kwamba kila sehemu katika kila sekta kagusa. Ukiangalia upande wa maji sasa hivi of course maji hayajaanza kuwafikia wananchi, lakini na imani kwamba mpaka kufikia mwakani maji yatakuwa yamemfikia kila mwana Kyela, na visima vitakufa vyenyewe, natural death wanasemaga, baada ya maji kuanza kumwagika kutoka kwenye milima. Kwa hiyo nitakusema tu kwamba sisi kazi yetu ni kufanya hiyo kazi na kumsemea mama, kwa sababu kafanya kazi kubwa. Na nichukue nafasi hii vile vile kuwaomba kuwafikishia salamu madiwani kwamba ifike mahali sasa madiwani wafanye mikutano, sio madiwani tu, madiwani, mabalozi, wenyekiti wa vitongoji wafanye mikutano kwenye nafasi zao ili waeleze kitu gani mama kakifanya, nini kakifanya. Unaona, tunapozungumzia Mama Samia mitano tena, tuna maana kwamba atimize ndoto yake ile ambayo alikusudia, ambayo watu wanaitegemea kuiona. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwaomba viongozi wetu wote katika kila eneo wafanye kazi ya kumsemea mama na kusema yale ambayo yamefanya ambayo yanaonekana. Nikiangalia kwenye shule nimeongelea tu shule moja ya Busale, lakini kila shule imeguswa kuongezewa darasa la kisasa kabisa, sio madarasa mawili na matundu ya choo, yote hayo yamefanya kazi ya mama. Nasema huyu mama kapiga mwingi kwa sababu ni kipindi kifupi. Hatusemi kwamba wengine hawajafanya kazi, walifanya kazi, lakini huyu mama ni kipindi kifupi amefanya kazi kubwa ambayo ya kuonekana. Kwa hiyo mnapozungumza kitu kwa mama akafanya kitu fulani ni touchable. Yaani kitu ambacho nakiona kabisa na unaweza kukishika kwamba hiki kifanya. Hatuzungumzie hadithi wala kitu chochote. Kwa hiyo niombe kwamba sisi sasa viongozi wa chama, ngazi ya wilaya na ngazi za kata, ngazi za matawi, ngazi ya mashina, tupite kifua mbele kuwaambia wananchi nini kimefanyika, ili kusudi hata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa waseme CCM inatakiwa kukaa muda kupata kura nyingi zaidi kuliko ni vyama vingine. Vyama vingine hatukatai, vile vipo, lakini vinapiga porojo. CCM ndio yenye kutekeleza ilani yake na ilani kama mnavyoiona. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejipanga kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na tuna hakika kwamba tunaweza tukashinda 100% kama sio 99.9.
Kama inawezekana hiyo asilimia, lakini imani kwamba tutashinda kwa sababu tumejipanga. Na kushinda kwenyewe ni kwamba ni kuambia watu vitu ambavyo vinafanyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaona, wataona tutashinda, lakini hivi vyama vingine vipo na vitaendelea. Inawezekana tunasema watashiriki, wanaweza kasusa kwa sababu unaona kila siku ni migogoro kwao, wanatengeneza taharuki ambayo haina maana, naona bwana. Lakini sisi waje uwanjani, wasije uwanjani, sisi hatukimbiagi na mpira kwa pale bwana. Sisi tunaingia uwanjani na tunashinda kwa asilimia kubwa. Tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na chaguzi zote zilizokuwepo, kumekuwa na mfumuko wa mitandao mingi ambayo inazungumzia matukio mbalimbali. Kwanza nataka nimpongeze mbunge wangu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Ali Mlagila Kilanasi kwa kazi kubwa anaifanya katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na vile vile nimpongeze Ali Mlagila Kilanasi mbunge kwa kuwa kiunganishi cha kati ya Kyela na serikali kuu, kwa maana kwamba akipiga kelele kule bungeni ndio vitu hapa vinashuka katika wilaya yetu ya Kyela. Lakini kumekuwa na mfumuko wa mitandao mingi ya kijamii ambayo hasa ikizungumzia viongozi. Nitakuchukua kama hii nitoe onyo kwamba sitegemei kuona tena mtu yoyote au mitandao yoyote ya kijamii ikizungumzia kuwatukana viongozi, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tunamalizana kwenye vikao na vikao vyetu ndio hivyo vinatoka maamuzi, hatumalizani kwenye mijadala ya magrupu. Hilo ndio kubwa nitaka kulisema kwa magrupu yote ya CCM yatabaki kwa ya CCM na ikiwezekana yaongelee mazuri ya CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi.